Mwanadamu anayemtafuta Mungu,
A man who's seeking God, people will locate that person.
wanadamu watamtafuta. Mwanadamu anayemtafuta Mungu anaweza akaonekana kama anapoteza muda, anaweza akaonekana kama kituko, anaweza akaonekana kama mtu asiyefaa, but it is a matter of time.
The man who seeks God, it can be seen like he's losing. It can be seen like a laughing stock. It can be seen like nothing. Lakini issue ya muda tu.
Siku iko, hata kama ni mume atakukimbia atarudi, hata kama ni mke atakukimbia atarudi, haijalishi marafiki wangapi watakukimbia watarudi.
Day is coming. Even if the husband will run away, he will come back. Even the wife will come back. Regardless how many friends run away from you, they will come back.
Ayubu atakwambia kakaa kwenye sauti ya Mungu, kakaa kwenye maelekezo ya kimungu.
Ask Job, will tell you. Is in the voice of God. Is the instructions of God.
Marafiki zake wakainuka wakamwambia, wewe usije ukafikiri wewe ni mwenye haki kuliko wote,
The friends raised against him. And he said, you man, you man, don't think you are the only righteous.
wewe ni mtenda dhambi tu,
You are a mere sinner.
wewe sio mwema kuliko watu wote.
You are not good than all people.
Wakatangaza kila mahali, Ayubu katenda dhambi, Ayubu katenda dhambi.
They declared everywhere that Job has sinned, Job has sinned.
Wakamtenga Ayubu akabaki mwenyewe.
They really excommunicated him when he was alone.
Kasome mwisho.
Read to the end.
Mungu anawaambia marafiki zake, kachukueni sadaka.
God is telling the friends, go, take your offering.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo,
Baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo,
Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani,
Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani,
hasira zangu zinawaka juu yako
anawaambia nina hasira na nyie
na juu ya hao rafiki zako wawili,
na hao wenzako wawili,
kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa
kwa sababu hamkuzungumza yaliyo sawa katika habari zangu.
katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Ndio.
Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7
Kila mtu ni ng'ombe saba, my friend.
na kondoo waume 7,
Kila mtu ni kondoo waume saba.
mkamwendee mtumishi wangu Ayubu,
Maishete bahosi katai. Mungu akafanya haya kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Usikwambie watu niombe msamaha, niombe msamaha. Mungu huwa anakamata watu.
Don't ask people to ask forgiveness. God catches people.
Wanakuja kufuta maneno yao wenyewe.
They come to make up their words because they cannot get blessed until your mouth has involved.
Maana kuna mlango hawatapita mpaka kinywa chako kimesema. Mpaka umesema.
Until you've spoken something.
Haya ndio maisha ya imani, na huo ndio uhalisia wa neno la Mungu.
This is the life of faith, and this is the reality of God.
Anasema mwende mchukue ng'ombe saba, kondoo saba na nini?
It says, God, take 7 bulls, 7 rams,
mkasongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu
and take their offering.
Ndio.
atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamlilia yeye.
Nisikilize, kuna watu ukikosana nao ukienda kupatana na Mungu, Mungu hakuelewi.
Listen. There are people there are people,
Si umeona hapa? Mungu anasema kwa kesi hii siwasikilizi ninyi.
God says, in this case, I can't hear from you.
Kwa kesi hii mnarudi kwa Ayubu, mnampenda mtarudi.
In this case, you have to go back to Job. Whether you love him, you go back.
Mnataka mtarudi.
Whether you like it, you go back.
Hamtaki mtarudi.
If you don't, you go back.
Maana nitamsikiliza yeye na sio ninyi.
Because I only listen from him, not you.
So kuna watu wengine utajikuta wanakuinukia,
So some people raise against you.
ni kengele ya Mungu kwamba dada, umemwacha Mungu.
That is a wake-up call from God. That sister, you have left God.
Wanakurusha mshahara wako, utaamini.
They skip your salary and you won't believe that.
Ukiwapeleka mahakamani wanakushinda, wanatoa na rushwa.
When you take them to court, they win. They even bribe the judges.
Unasema duniani hakuna haki kabisa.
And you say there is no justice.
Umeachana na Mungu wa haki,
No, you have left the God of justice.
alafu unatafuta haki kwa akili zako.
And you are seeking justice by your own mind.
Maadui wanaoinuka kwa sababu ya kuvuruga ushirika na mahusiano na Mungu.
The enemies who raise because of destroying relationship.
Na uwe na hakika Mungu anawaleta hawa, sio kwamba hakupendi eti.
Be sure God
Anakupenda, lakini sasa anaona
is not that God does not love you, but he sees you cannot remember.
huwezi kukumbuka. So anawaleta wakutese kidogo.
So he brings them to torture you a little bit.
Anauzaga hiyo kesi kwa maadui, wanakutesa alafu wewe mwenyewe unakumbuka kufunga.
So he gives this tender to your enemies, and the enemies deal with you.
Huko tatu kavu unautafuta uso wa Bwana, sema amina.
And you remember, you are there. You are seeking the face of God.
Yaani ukitazama namna hii unaona kabisa gereza hili hapa.
When you look, you see this, you are prison. You know, the prison is ahead of you.
Yaani hapa nikicheza ni gerezani.
If I'm not careful here, I'll be jailed.
Wamesha kusingizia issue nzito.
They have cooked for you some issues.
Kwa tafsiri nyingine sio kila mtu akumwambia pole.
In other words, not everyone you have to say, you sympathize.
Kuna wengine wakumwambia katengeneze.
Some of them tell them to go and reconcile.
Yaani kuna watu unawapampa pampa ambao wanasema ungejua nilivyoanguka.
You will find yourself flattering some people who might say, if you know How I fell down.
Ingenipeleka kwenye toba.
You take me right.
Sio kila mtu anayepita pagumu pa kumwambia pole.
Not everyone who's passing these situations, you have to sympathize.
Jaribu kumuuliza kidogo, unafikiri kuna shida wapi?
Try to inquire, what do you think is the problem?
Na hichi ndicho alichokifanya marafiki zake mtu wa Mungu Ayubu.
And this is what Job's friends did.
Walienda kumuuliza umetenda dhambi gani?
They asked him, what kind of sin did you commit?
Maana wanajua watesi wanainuka kwa nini?
Because they knew enemies rise, what for?
Haiwezekani ndani ya siku moja umepoteza kondoo wote.
It's not impossible. Just one day, all the rams have gone.
Kuna watu hapa wanasema Ayubu alikuwa hana dhambi yoyote, ni kwa sababu hujasoma Biblia vizuri.
Some people would say that maybe Job had not sinned at all.
Kaangalia anavyohitimisha Ayubu, anasema nimetambua mimi ni mwanadamu mbaya kuliko wanadamu wote.
Don't know. Go and look at the conclusion. Job says, I've discovered I'm worse.
Kwa tafsiri nyingine, Mungu alitaka amfikishe Ayubu mahali ambapo atagundua ya kwamba pamoja na kwamba anaonekana mwenye haki na mchaji, anawezeshwa kwa neema ya Mungu na sio kwa nguvu zake mwenyewe.
In other words, God wanted Job to come to a place to know that it's only by the grace of God.
Maana kuna saa unaweza ukatembea ukaona mimi nimemaliza na Bwana,
There are times you can walk with think you have done all.
na hujajua tayari hiyo ni dhambi.
You don't know that is a sin already.
Kwenye haya maisha, hasa maisha ya kiroho, ukishafika kiwango cha kuona unajua kila kitu, umeshaanguka.
In this life, especially spiritual life, when you come to a point to think you know everything, know that you are nothing.
Umeshaanguka.
You have fallen down. For sure, you are down.
Kwenye hii Biblia inasema ajidhaniaye, si aliyesimama, ajidhaniaye amesimama.
In the Bible, the one who thinks, not the one who stood, the one who thinks is upright.
Unapaswa kudhani.
You are supposed to think.
Sasa, ajidhaniaye amesimama na angalie asianguke.
The one who thinks that you are standing, and be careful not to fall.
Si aliyesimama, anayedhani amesimama.
Not the one who stands, the one who thinks has stood.
Sema amina.
Amen.
So aina ya kwanza ya maadui ni maadui wanaoinuliwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya kukupa alama.
So the first type of enemies are those who are raised by God to give you a sign.
Hutaamini namna mahusiano anaanza kupeleka mzombe mzombe.
You won't believe the way relationship will start to go in shambles.
Yaani huyo mchumba anakupindua kama kachumbari.
The way your fiancé is walking around against you.
Ukiongea neno zuri analipindua linakuwa kama la ngoromiko.
You speak one word and then it's turning round.
So mnaanza kuvutana na vikao.
So you start to be brought in counsel.
Usiku mzima kwenye kikao cha simu mpaka sikio linauma.
The whole night you are talking over phone.
Sikumaanisha hivyo, nilimaanisha hivi. Anasema na hapo napo umekosea pia.
I did not mean that. I meant that. Even that one, you are wrong.
Sema amina kama unanielewa. Na hapo napo umekosea. Kwa nini umeongea hivyo?
Even in that, you are wrong. Why do you talk like that?
Sasa unisikilize kidogo, unaona unavyonipazia sauti wewe. Unashindwa kusema hebu samahani kwanza nitakupigia baadaye. Unakata simu, unapiga magoti. Unamwambia Mungu nimekukosea wewe, sio huyu mtu. Kuna watu kila wanachofanya watu wanakataa.
Everything you do, people say no.
Vita kila mahali.
Everywhere, oppositions.
Wanakutana na vita, wanakataa. Yaani umeandaa vizuri mpaka mwisho wa nguvu zako, watu wanainuka wanaona kama mavi.
You have made efforts to do something, but people look at it like nothing.
Na wengine umewafanya hadi maadui zako. Kwa taarifa yako, adui sio hao, adui ni Mungu.
Some of them have made your enemies, but for your information, they are not enemies. Only God is the enemy.